Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levi 001. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninapenda kuzungumza mambo ambayo ninayasikia. Wale mtanielewa katika njia za kisiasa, it's okay. But me, I'm not talking in sizungumzi kuhusu mambo hizo za siasa siasa. I am not a political analyst. I say this every day, na mimi sio nabii. Mimi ni mtumishi wa Mungu. I am an apostle. Kuna tofauti ya apostle na nabii. Apostle ina maana yake, inamaanisha aliyetumwa. Basi nimekuja kwa ajili yako. Na sasa nimekuja kwa ajili ya watu ambao wanaitwa ODM, na ninataka kuzungumza na nyinyi. Najua kiburi chenu kiko juu sana. I'm not talking about wafuasi. Nazungumza kuhusu hawa watu ambao wanajiita viongozi. Viongozi wa ODM. Hakuna kitu kizuri kama wakati huu, maana tabia yenyu imejifungua vizuri sana. Mlikuwa mnajifanya vile mnapenda baba, kumbe baba alijua kuweka watu laini. Kumbe baba alikuwa mwanaume, aliweza kucontain every person. Na kile ambacho ninafunuliwa ni kwamba baba alijua wasaliti wake. Baba alijua, baba alijua, lakini aliplay cool. But I want to tell you this. Na nataka kuzungumza na watu ambao wanaitwa hiyo organ ya ODM. Mimi nitawaambia kitu. And I want to talk to somebody by the name Oburu. Oburu, nisikilize, usiniignore. Mimi ni kitu kidogo sana na unaweza ukanidharau, lakini kile nitakuambia ambacho Mungu ameniambia kitatimia kwa maisha yako. Number one, umesaliti ndugu yako na familia hiyo. Sasa unaona kile unatafuta wewe you don't have what we call spiritual legitimacy. Spiritual legitimacy hauna hiyo, hauna. Katika ulimwengu wa roho kuna kuwaga kitu inaitwa spiritual legitimacy, yaani kwamba roho inakubaliana na kile ambacho unafanya. Na ukumbuke nazungumza mimi kuhusu roho wa Mungu. I'm not talking about any other spirit, maana kuna roho za uchawi, za ushirikina, za majini. Mimi sizungumzii hiyo, nazungumza kuhusu roho wa Mungu. Sasa kile wewe unajaribu kufanya katika ulimwengu wa roho, wewe hauna mandate, you don't have that authority, you don't have spiritual authority to do what you are doing. To do what you are doing. Na kuna watu unaongoza ambao ni wasaliti kama wewe. So na watakusaliti, mtasalitiana, mtapigana mpaka vita za ngumi. Soon utaona watu wamechukua viti, wamechukua, yani utaona watu wamepigana vita za mkono. I'm talking from what I have seen. It's a vision I have seen. Nimeona hiyo. Inaweza kuwa si kesho, si kesho kutwa, lakini nimetumia the word soon. Before 2027 munaenda kutandikana vita. Vita za mwili. The other thing, unaona the same thing, the same thing. Hiyo kikundi mko nacho, hicho ambacho mlitoa Sifuna, hicho ambacho mnaunga serikali mkono sana, hicho hicho. Nyinyi kuna kitu kimoja hamjui, and I'm going to tell you this. Ruto anajua nyinyi hakuna kitu mnaweza mkamsaidia, anajua hiyo. He knows that. You are dealing with a guy ambaye aliishi kusumbua, ambaye alistopisha Raila. So nyinyi ni akina nani? Who are you? Na tayari Ruto ashaangalia akaona vile mlivyo. Anawa divide, amewarule. Nyinyi mnafikiria ako upande wenyu. That is what you think. He is not on your side. Ruto anajua nyinyi ni akina nani. I'm saying this. Mutagawanywa, mutagawanywa, mutagawanywa. Wale mnafikiria kwamba mko kwa ODM, mko kwa baba, kwa broad based, hivyo mnajigonga kifua. You will be shocked. Musave hii video. Mimi I'm a servant of God. I know what I have seen.
Mtagawanywa, mtagawanywa hivi. By the end of the day, before you know it, hamuna chama, hamuna chama hicho chenye mnafikiria mko nacho. Mtakuwa mmetengenezwa, mtakuwa mmefanywa adui. You will be an enemies against or among yourself. Take this to the bank. Mimi hakuna kitu nazungumzaga hakitimii. Endelea kuniignore, no problem. Na nyinyi wengine wenyu nimewaambia 2027 hamutafika. Some of you will be in sick bed, mtakuwa ward, mtakuwa mnaongezwa maji huko, mtakuwa mnapewa chakula hivi. Hii video some of you will watch this video on your dying beds because your pride has overtaken you. Muko na kiburi cha hali ya juu sana, so na muna tamaa kubwa sana. Wacheni niwaambie, tangu enzi za Biblia watu wote waliosalitiana they never lived to see what they wanted. Are we together? Munaona hiyo, munasema munataka sijui mtapewa kiti cha, munataka deputy president, hicho kiti cha deputy. My friend, ni hamutapata. You will not get it. You will not get it. I'm telling you. Na kama mtapewa, ambayo sijui na mtapewa vipi. Unajua nyinyi hamjui kwamba, hamjui nyinyi, you guys, you don't know about God. Nyinyi mnafuata mambo za mwili yenyu, pesa zenyu, kifua, chest thumping, kifua chenyu, umati. Kile hamjui ni kwamba umati uliokuwa, neema ambayo Raila alikuwa nayo ya kucommand almost the half of the country, nyinyi hamuna. Na mtajua 2027 ODM hiyo yenye imebaki si itapata viti sijui wapi, I don't know where. I don't know where itapata, na viti vingi vile hiyo ODM itapata si halali, zitakuwa zile za vurugu nini nini, kuiba nini nini hizo. Wale watapata viti legitimate ni wachache sana. Mnanielewa? Wewe Oburu utaaibika. Utaaibika. You are going to be put to shame. What you think is going to happen will not happen. Haita happen. Kenya unatafuta utapata, utaaibika. Utaaibika. Mizimu ya baba Raila Amolo Odinga itaamuka, itawafuata one by one. You will not achieve what you think you want. The guy that you think is with you is not with you, is with you to destroy you, to divide you, mugawanye hivi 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 hivi, arudi akuje awaite mikutano. Awaite mikutano. There is something that Raila used to do, but you guys, you cannot do. Even you, Oburu, you can't do this. I'm telling you this as a servant of God. I don't know where you attend to. Sijui kwenye unaendaga kanisa. I don't know. I don't know. And I don't know whether you have a pastor who is a friend of you, a reverend father or a bishop. But let me tell you something that many pastors cannot tell you. You don't have what your brother used to have. Your brother never visited State House kwa kuitaitwa. No. Ati anakaa hivi anatamani tu waitwe State House. That is what hiyo chama yenyu saa hii iko. You are talking about State House, State House, State House. Are you together? Your brother alikuwa na stand, na ndio maana alitafutwa na aliheshimiwa na kuogopwa na all the president Moi, Kibaki, Ruto na Uhuru. Sasa nyinyi mutafedheheshwa, mutaaibika, you will be put to shame because you are betrayers. You have betrayed the cause that your brother believed in. Now the grace that of God that was on ODM, the same way imetoka kwa UDA, ndio imetoka kwenyu. Mko na chance ya kurudi kwa Mungu na kudo the right things, but your pride cannot allow you. You think maana watu umati wanawashangilia, you think you still have the masses. You don't have. You will be put to shame. Mutaaibika. Oburu, you will not achieve what you think you want to achieve. You will not. I'm telling you this as a man of God. All right?
Ni sawa sawa.
Yeah, asante sana. Huyo ni Nabii Levis akizungumza hapo. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Haswa akizungumzia mambo na chama cha ODM kusalitiwa ama Oburu Odinga kusaliti ndugu yake ambaye ni Raila Odinga, akisema kwamba yale yote ambayo yanafanyika yanafanyika kulingana na usaliti, ambapo ameweza kutaja mambo mengi, mambo kadhaa ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama. So watu wanajiuliza, je, ni kweli kuna wale ambao wanatumika ili kugawanisha ama kutenganisha wale wanachama wa ODM? Alafu pia je, ni ukweli kwamba wale wanachama wa ODM kuna wale baadhi ambao wameweza kumsaliti Raila, na alijua kwamba kuna wasaliti kati ya wale ambao walikuwa wandani wake? So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Nabii Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.